Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, niko hapa tena tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea mitandaoni huko, ambacho kwa sasa hivi bwana, kiukweli kinaonekana mambo kuwa ni ya moto. Kinaonekana mambo kuwa ni ya moto. Kama ambavyo nimekwisha kukwambia, mimi kiukweli waga sikurupuki kuleta habari, bali waga nafanyia kwanza uchunguzi kupata uhakika, ili basi ninapoleta kitu kiwe na uhakika kabisa. Bwana, kama unavyoona kwenye picha hapo, ni picha ambayo inamuonesha Harmonize akiwa na Kajala, alafu hapa wameweza kuandika lovers, lovers, kwamba hawa ni wapendanao, kwamba hawa ni wapendanao. Sasa kiukweli ni kitu ambacho kimeleta gumzo sana mitandaoni, kila mmoja amekuwa akizungumza lake kwamba ni hivi, ni kweli Harmonize Konde Boy Mjeshi Kamisi Kajala au inakuwaje? Mbona tena haya? Lakini wanasema kwamba kama sehemu ulipita na ukaipenda sana hiyo sehemu, alafu mwisho wa siku ukaja ukafanya timbuli zako, mtoto wa watu akawa amejikataa, wanasema itakutesa sana, wanasema itakutesa sana, itakuwa ni ngumu sana kumsahau. Wazungu wanasema, wazungu wanasemaje? Haya bwana. Lakini kiukweli Harmonize kama kweli alikuwa amependa kwa Kajala, maana yake kumbe hata kuwa na Brianna basi tunasema tu ilikuwa ni zugazuga, ilikuwa ni janja janja za mjini, lakini moyo wake ulikuwa ni kwa Kajala, moyo wake ulikuwa ni kwa Kajala. Ndio maana sasa hivi tunaanza kuona mabango na nini yanaanza kuenea, kusambaa. Na kama watu ambao wanasema kwamba tusishangae kesho na kesho kutwa tukaona Kajala tena na Harmonize wamerudiana, kwa sababu Kajala pia alisema kwamba hajawahi kupenda kama ambavyo amempenda Harmonize, yaani hajawahi kupenda mwanaume kama ambavyo amempenda Harmonize kipindi hapo katika mahusiano. Aliweza kuandika huo ujumbe kwamba toka nimezaliwa, toka nimeanza mapenzi, sijawahi kupenda namna hii, sijawahi kupenda namna hii. Unanitekea, unanijali, unanithamini, unaniheshimu, unanipa zawadi, unanipa mapenzi, unanipa furaha, unanipa amani, unanipa upendo. I say, vitu vingi sana ambavyo Kajala aliweza kusema azifu kwamba hawawezi kuachana tena, lakini ndio hivyo wameachana, na sasa hivi tena wameanza tena kumisiana, na Harmonize anaonyesha kabisa kwamba yes, yupo tayari kurudiana na Kajala. Huyu sasa kwamba hii ni kiki tunatengenezwa ila watu wako busy na foa. Makonde kaisha yule, kwa sababu kwamba mjinga wewe usiyefikiria. Akaja akasema kwamba unateseka na mtu humlishi, hujawahi kumnunulia hata chupi wala kumlipia kodi, unateseka naye. Aisee, wewe tafuta pesa, wacha kwazo puzi, eti kiki nyo. Huyu hapa mwingine akasema kwamba mimi niko busy na Brianna, unaniuliza habari za Kajala? Kwa sababu kwamba kaweka Harmonize hiyo, anatafuta kiki tu, lakini kiki yenyewe imebuma. Kwa sababu kwamba acha wivu ndugu, imebumaje kwako? Kwamba imebumaje kwako ndio imebuma, lakini kila mtu anashangaa. Kwa sababu kwamba kwani hawa bado anakulana jamani, Makonde si ana mzungu wake jamani, vipi tena? Sasa kwamba wasanii tangu lini wakawa na mwanamke mmoja, kazi yao ni kuzini tu. Yeye sasa kwamba nilijua tu kuwa leo pia hatutopumzika, maana jana tu tumetoka kwa Taa Kiduku, nikajua ni kwa Twaha Kiduku, nikajua leo tutarelax, lakini wapi, mambo bado ni ya moto. Kwa sababu kwamba hawa mbwa wanapendana mno, na siku ya kwanza kwa posti wakaachana, ndo hapo nimejifunza. Anasema kwamba hawa mbwa nawapenda mno, na siku ya kwanza kwa posti wakaachana, ndo nimejifunza kuyaacha mambo ya watu, sema nao abaki tuna Brianna. Kwa sababu kwamba hawa watu wakipendana, kwamba hawa watu walipendana kiukweli ukweli, ila jini mkata kamba akapita katikati yao. Ila mimi napenda warudiane jamani, Mungu tu awafanyie wepesi. Kwa sababu kwamba hawa wanapenda sana kiki, anayesikika nao ni Diamond Platnumz mwenyewe. Sasa hawa hawasikiki, wanataka kiki tu, kingine wanajua waliobandika kati kwamba, lakini kingine wanajua waliobandika kati yako na huyo bwana wake, kwamba kati yake pamoja na huyo bwana wake, maana kabandika, wanalipia. Sasa aliyesema ibandikwe ndo anataka kiki. Huyu ameandika ovyo ovyo, lakini namuelewa. Anasema kwamba Aliyesema hilo bango libandikwe ndo kataka kiki, kwa sababu limelipiwa, au sio? Ya manake bango aliweza likabandikwa bure, no, lazima lilipiwa. Sasa huyu hapa anasema kwamba aliyesema aliyetaka hilo bango libandikwe ndo anataka kiki. Sasa kwamba yote kataka dada Zumaridi uone sasa tunawekewa uchafu chafu. Kwa sababu kwamba samani humu ndani jamani. Sasa huyu Mama P akakubali kuwepo hapo au vipi? Kwa sababu mpaka sasa hivi bado hajatoa tamko lolote. Umeingia sasa kwamba kiki zitawaua hawa watu aisee, kwa sababu kwamba ligi limeanza upya jamani, kwa sababu kwamba mbona bango watu hawajashadadia, kimya kimetawala, tofauti na Zamaradi mjini ni nyota jamani. Huyu mwingine akaja akasema huyu anataka tu kiki, ila kazi ya bosi wake, ili kazi ya bosi wake wa zamani zisivume. Kwa sababu kwamba huyu ni Harmonize anatafuta maneno kwa Mama Paula. Anasema kwamba ila mbona Mama Paula yuko kimya, warudiane basi ili watu tufly. Kwa sababu kwamba mbona kama Kajala kanuna kwenye bango. Anasema kwamba dada Zama katuletea shughuli mjini, kwamba dada Zamaradi katuletea mjini pilika pilika, au sio? Huyo mwingine akaja akasema kwamba kiukweli mimi napenda sana watu warudiane, kwa sababu kwamba Kajala kila siku anarusha na kudai alimpenda. Ina maana anamuhitaji bado. Mbele ya njaa wanawake huwa baadhi yao njaa ni mbaya sana. Anasema kwamba unamsema mtu vibaya lakini bado mnarudiana. Lakini Kajala jamani hajawahi kumsema mtu vibaya, lakini tu kauli moja ambayo alitoaga kwa kipindi kile ambapo anaandika ujumbe wake ule mrefu kwenda kwa Hamisa Mobetto pamoja na Paula. Aliweza kusema kwamba no, ilikuwa ni Hamisa Mobetto. No, kuna ujumbe okay, ujumbe ambao aliweza kuandika kipindi kile wale wadada ambao wamepiga picha za uchi. Alafu akasema eti ni Kajala pamoja na Paula. Alisema kwamba nimeamua kujitoa kwenye penzi ambalo lilikuwa linaelekea kunikosesha heshima mimi na mwanangu kwa ajili tu ya kutunza utu na heshima kati yangu na mwanangu. Maana sasa Harmonize maana yake alikuwa anataka kutoka nje ya mipaka ambayo Kajala anayo. Maana yake alikuwa anataka kupiga kuku na mayai kama ambavyo wengi wanasema. So Kajala anasema kwamba nimeamua kutoka kwenye penzi ambalo lilikuwa ambalo niliona litaniletea kuvunjika kwa heshima kati yangu pamoja na mwanangu, alafu bado watu wanasema eti mimi naweza nikafikia kufanya upuuzi kama huu wa kupiga picha za utupu na mwanangu kweli? Unajua zile. Kwa ni baadhi tu ya maoni yako na ni baadhi ya maoni ya watu. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.